Habari wadau wangu na matumaini wazima na mnajiandaa vizuri na kufungua shule. Tumeletea mfumo mzuri wa namna kuchakata na namna kutengeneza ripoti za makusanyo ya ada kwa shule za msingi au sekondari. Hii sehemu ndio inatuonyesha sisi taasisi yetu na namba zetu za simu ziko hapa chini. Namba yangu hii hapa, kama tatizo unakanipigia. Cha kwanza utaingia katika sehemu imeandikwa home, utakwenda hapo home. Ukifika katika sehemu hii ya home, utakutana na taarifa zako hapa zote za msingi katika hii dashboard kama unavyoiona. Katika hii dashboard kuna sehemu mbalimbali kama unavyoona kwenye screen yako hapo. Hii sehemu ya juu itaonyesha jina la shule. Hii sehemu ya juu jina la shule, kwa hapo utaandika jina lako la shule. Hizi sehemu zote hizi ni seli ambazo haya madarasa yanaonyesha. Hii darasa la baby, middle, pre-unit la kwanza, la pili mpaka darasa la saba. Hii sehemu ya chini itaonyesha annual class fee, yani darasa kwa mwaka, darasa mtoto, yani darasa la labda darasa la baby analipa kiasi gani, middle analipa kiasi gani. Ni ada tu ya kwa mwanafunzi mmoja mmoja. Ni hii hapa sehemu ya annual class fee. Sehemu ya total fee received ni sehemu ambayo kiwango cha ada kilicholipwa katika shule kwa mwaka au kipindi husika. Sehemu ya total balance ni kiasi cha ada ambayo inadaiwa kwa watoto ambacho hawajalipa wanafunzi. Kama unavyoona mfumo wetu hapa chini panaonyesha class annual installment payment ni awamu za ulipaji wa ada kama unavyoona kwenye screen yako hapo. Kwa hiyo hii sehemu wewe kama mwalimu, hii sehemu itakuwa wazi ambapo wewe sasa utakuwa unaandika kwamba awamu ya kwanza mwanafunzi wa middle atalipa labda shilingi 500,000. Hapo ukiandika mfumo utakuchakatia kama unavyoona huku sehemu ya details, ukibonyeza na huku panakuwa panabadilika, huko very automatic kama unavyoona hapo, na huku panabadilika. Kama hapo ukisema installment ya kwanza mtoto atalipa labda 900,000, na hii sehemu ya husika na penyewe huku patabadilika. Ni mfumo ambao uko very automatic. Na hii sehemu ya chini, itakuonyesha kiwango cha ada kilichokusanywa katika mwaka husika. Na hii sehemu ya mbele itaonyesha kiwango cha ada ambacho mwaka husika kimelaza deni kwa asilimia ngapi. Na hii sehemu za juu zenye rangi rangi ni asilimia za ulipwaji wa awamu au installment husika katika kipindi cha mwaka mzima. Labda installment ya kwanza imelipa kwa asilimia ngapi? Kama unavyoona hii darasa la pili wamelipa 100% katika awamu zote nne. Huku juu imekuandikia full paid. Kama unavyoona imekuandikia full paid. Yaani kwamba darasa hili hakuna mwanafunzi aliyelaza deni. Lakini madarasa mengine yote wanafunzi wamelaza madeni. Ile darasa la pili wanafunzi wamelipa wote kwa 100%, imekuandikia full paid. Kwa walimu wa darasa hili inabidi apewe pongezi. Baada ya kuwa umejihakikishia kwamba umeshaandika kila darasa kiwango gani cha ada wanafunzi wako watakuwa wanalipa. Hizi sehemu za juu zote hizi ziko automatic, itakuwa inaijaza yenyewe kadri unavyoweka taarifa za malipo ya ada. Kwamba hii sehemu kuandikia choose class. Hii sehemu imeandikwa brain. Kama utakuwa na changamoto labda kwenye mfumo na kusumbua, utabonyeza hapo utapewa maelekezo. Hii sehemu imeandikwa choose the class. Kwa utachagua darasa ambalo unataka, labda mwanafunzi fulani ameleta ada ndio uingize. Kwa utachagua darasa lako. Yote madarasa yote yapo hapa saba. Kwa baby, middle, pre-unit, la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la saba. Labda ameleta mwanafunzi wa darasa la kwanza. Utabonyeza darasa la kwanza. Ukifika hapo utakuta kuna hizi sehemu za kujaza taarifa za hao wanafunzi. Kwa hiyo utafika utaingiza taarifa katika shiti yako hii hapa. Shiti imegawanyika katika miezi 12. Kwa hiyo utaanza kuingiza taarifa zako kwa kwenye kila awamu husika. Labda hii ni awamu ya kwanza. Tutaandika jina la mtoto kama unavyoona hapa kuna sex, utaandika sex. Hapa utaandika kiasi alicholipa katika mwezi wa kwanza. Utaandika, iko very automatic. Iko very very automatic. Kwa hapa mfano mwezi wa kwanza labda huyu hajalipa, huko na kwenye kuandikia deni kiasi gani analo daiwa. Na mfumo wetu tumeutengeneza kwa madhubuti kwamba huu mfumo ili uweze kukufanyia hesabu vizuri, lazima ukishaandika jina la mtoto katika seli hii, huku inakuonyesha Kiwango anachodaiwa kulipa. Kwa mfano huyu mwanafunzi tunafuta jina lake hapa. Huku mbele kwenye installment itakuwekea dash kwamba mwanafunzi huyo hayupo. Kwa hiyo hata hesabu ya kubaini kwamba anatakiwa alipe haitaonekana kwa kuwa mwanafunzi huyo hayupo. Lakini ukiandika tu jina hapa labda Ali, ukiandika labda neno labda niseme Side. Ukiandika tu Side hapa, huku mbele utaona taarifa mtoto anatakiwa alipe kiasi gani imekuonyesha kwamba iko very automatic. Kwa hiyo utakuja utaandika taarifa za mtoto husika kwa kila installment. Kwa hiyo ukishalipa installment ya kwanza utakuta taarifa zake kwenye kila awamu. Kwa hiyo ukishamaliza kujaza taarifa za watoto, labda unataka uone ripoti ya kipindi husika cha malipo ya ada, utakuja utabonyeza sehemu imeandikwa monthly. Ukifika kwenye monthly utakutana na template kama unavyojionyesha hapo kwamba darasa la pili, no, darasa la kwanza inakuonyeshia wanafunzi waliolipa katika installment ya kwanza. Hii sehemu inaonyeshwa chagua installment, ina installment ya kwanza mpaka installment ya nne. Kwa hiyo ukibonyeza tu installment, ukibonyeza kati ya hizi namba nne, moja uhakikisha installment namba 1, installment namba 2 mpaka installment namba 4. Kwa hiyo ukibonyeza installment namba 2, hii sheet hapa chini inabadilika, inakuletea mwanafunzi aliyelipa katika installment ya pili. Ukibonyeza namba 3 pia hivyo hivyo inamtafuta mwanafunzi aliyelipa katika installment ya tatu. Ukibonyeza namba 4 na kuletea installment ya 4 mpaka hapa juu sheet namba au maelezo yanakuwa yanabadilika. Tunapo inakuandikia Oktoba, ukiweka 1 na kuwekea Januari na miezi mingine na wanafunzi wake wote waliokuwa wamelipia katika mwezi husika. Ukija installment ya pili hivyo hivyo utakuta taarifa za wanafunzi darasa la pili wote waliolipia katika mwezi husika. Hii sehemu kuandikia annual report, kama unavyoona kuandikia annual report. Sehemu ya annual report utakwenda kuona sasa wanafunzi waliolipia mwaka mzima. Kwa ukibonyeza hapa itakupeleka katika annual report. Kama unavyoona annual report ya wanafunzi wetu, wanafunzi wamelipa tu katika awamu ya kwanza, awamu ya pili bado hawajalipa. Lakini ripoti imeshaanza kukuchakatia na kukuonyeshea taarifa. Labda umemaliza darasa hilo na kwenda darasa lingine. Hapa pia kuna shiti kama unavyoziona hapo shiti. Kwa hiyo utachagua labda sasa hivi nataka niingize mwanafunzi hapa baby. Baby na kuletea shiti hapa baby class fee collection management system. Kwa hiyo utachagua, utaingiza jina la mwanafunzi wako hapo kwenye kila chumba unachokitaka kuingiza taarifa. Utajaza taarifa zako hapo. Unataka kuona ripoti ya monthly, utaingia hapo utakuta na ripoti za wanafunzi wako wote, kwamba nataka nione ripoti ya mwezi wa kwanza au wa pili au wa tatu mpaka wa nne, tano mpaka wa sita. Mfumo wako upo automatic unakuletea kila taarifa unayokuwa unaitaka. Hii inasaidia kubaini mwendelezo wa ada na kukumbusha wazazi katika malipo ya ada. Kwa hiyo katika sehemu ya hapa inaitwa Pupils Report Card. Pupils Report Card. Hii sehemu utaweza kukuta ripoti za wanafunzi mmoja mmoja. Sasa hapa wanafunzi mmoja mmoja na kiwango alichokuwa amelipa ada. Kwa hiyo hapo utachagua jina la mtoto kama unavyoona kwenye template. Chagua jina la mtoto ambaye unataka, ambaye yupo darasa hilo husika, unayemtaka uone maendeleo yake ya ripoti, utabonyeza sheet na kubadilikia na kuonesha kiwango ambacho mtoto huyo anapaswa kulipa, kwamba wanafunzi wako wote watakuwa wapo registered katika mfumo kama unavyojionyesha. Kwa hiyo karibuni sana katika mfumo wetu wa malipo ya ada katika shule za msingi na sekondari. Mfumo uko very automatic, mfumo uko very automatic, mfumo uko very very automatic. Kwa hiyo karibuni sana katika mfumo wetu wa kidigitali. Hii sehemu yote hii hapa juu inakuja very automatic, inakuja automatic. Haugusi sehemu yoyote, wewe ni kubonyeza tu na kuongozwa na template au sheet inavyotaka. Kama unavyoona kwenye mfumo huu, ndio mfumo tuliotengeneza kwa ajili ya kubaini mwendelezo na mchakato wa ada mashuleni. Hii ni annual payment follow up. Kwa unaona kabisa mwendelezo wa ulipaji wa ada katika darasa lako husika. Karibuni sana.